Safari Kenya. Katika habari za ulimwengu, matukio Afrika,
These borders were imposed on us by the colonizers.
This is the time now for Africa to rise.
We are one people.
matukio ya kisiasa, magazetini, michezo,
Messi! Lionel Messi does it again! Where would Barcelona be without Lionel Messi?
masuala ya kijamii, kidini, kiuchumi na kiafya. Asubuhi, mchana na usiku, masaa 24. Tutembelee mjini Kitale, Mazo Plaza, orofa ya 4, au tuandikie barua pepe radiosafari4@gmail.com. Radio Safari, tuko hewani masaa 24 kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, Radio Safari Kenya, au tembelea wavuti wetu maridadi kabisa www.radiosafari.co.ke. Radio Safari, safiri nasi. Hivi sasa ni saa 10 na Radio Safari, safiri nasi.
Kwa burudani, mijadala ibuka.
Let anybody who has an idea on how to fix this economy come and talk to us.
Kwa wanawake tunapata kuna pelvic inflammatory diseases. Gonorrhea nowadays is hard to treat because it's like treatment that we give does not cure. You find patients coming again and again.
Siasa na biashara,
Affordable housing, and this is something that was not properly understood.
Do you know the kind of allegation unaniletea nyinyi? Unajua that's a very serious allegation.
michezo, mziki bab kubwa. Sikiliza Radio Safari Kenya. Sikiliza Radio Safari Kenya. Karibu katika Kurunzi na Radio Safari.
Ikiwa imetimia saa 10 majira ya Afrika Mashariki, ujambo na karibu katika mwanga wa Radio Safari. Mimi ni OBARASA IGNATIUS. Viongozi wa upinzani wakiwemo Fred Matiang'i na Peter Munya wameendelea kuikosoa serikali kuhusu mpango wa kujenga kituo cha karantini ya Ebola katika kambi ya jeshi kaunti ya Laikipia. Wakizungumza katika kaunti ya Meru, viongozi hao wameeleza wasiwasi wao kuhusu mpango huo, wakisema serikali haijatoa maelezo ya kutosha kwa wananchi kuhusu sababu za kuanzisha kituo hicho nchini Kenya. Matiang'i amesema kuwa kuna dhana ya karantini ni kutenga wagonjwa au watu waliokumbana na ugonjwa katika eneo lililoathirika badala ya kuwasafirisha kutoka nchi nyingine. Amesisitiza kuwa wananchi wana haki ya kuuliza maswali kuhusu sera za serikali na kupata majibu ya wazi kutoka kwa viongozi.
The understanding we have about quarantine is that you quarantine people where there is a problem. You don't fly them, across,
Unasumbua nini bwana?
Kaveve kazoze.
to two countries or three countries.
Utanichanganya bwana.
Why can't you build the same facility in DRC?
Waseme saa 6 mchana.
No one is explaining this. And then to my brother and our Minister for Health, democracy is government by deliberation.
Wewe ni Matiang'i.
It's government by conversation. We are a democracy. And the people of Kenya have a right to ask, even if they ask stupid questions, it's still their right.
Simu yangu haifungwi.
And they also have a right to be answered all those questions they're asking. That's our duty as leaders. It's our responsibility. Once we are in those offices, you cannot say you don't have to listen to the people of Kenya. You have to listen to the people of Kenya unless you are running a dictatorship.
Kwa upande wake Munya amedai kuwa wagonjwa wa Ebola wanapaswa kutibiwa katika maeneo ambako ugonjwa huo umetokea, akisema mpango wa kusafirisha kwenda nchi nyingine unazua maswali mengi kuhusu usalama wa afya ya umma. Viongozi hao pia walimkosoa waziri wa afya akisema serikali inapaswa kushirikisha wananchi kamilifu katika maamuzi yanayohusu afya na usalama wa taifa.
Sasa saa hii ndio tumepata njia strange, very strange behavior and very strange policy where ugonjwa anatolewa kule ugonjwa iko, anapita nchi zingine zote, analetwa kule ugonjwa haiko. Hiyo si quarantine, hiyo ni opposite. Hiyo ni kama kuenda kuspread ugonjwa, hiyo ni kueneza. Kuna quarantine hapo, wasitudanganye na kutuambia uongo. Hiyo si quarantine. Na wale ambao Wamewasaidia, wamefanya kazi nao, wamesema very clearly, wanasema hawataki hawa wagonjwa waende kwao. Kwa nini hawataki hiyo ugonjwa iende kwao? Sasa sisi ndio guinea pigs.
Na wakazi wa kaunti ya Busia wamehimizwa kuelewa na kuzingatia katiba ya Kenya mwaka 2010 ili waweze kushiriki kamilifu katika maamuzi ya kitaifa na ya kaunti, hasa kuelekea mjadala wa mswada wa fedha mwaka 2026 na uchaguzi mkuu ujao. Haya yamebainika katika kongamano la siku tatu iliyowaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC, viongozi wa kidini, wanahabari, maafisa usalama na mashirika ya kijamii. Washiriki wa kongamano hilo walimeeleza wasiwasi kwamba idadi kubwa ya wananchi bado hawajaifahamu kikamilifu katiba, hali inayochangia kupitishwa kwa sera na miswada inayowaathiri bila ushiriki wao wa kutosha.
So how Wakenya wanaweza husika na kivipi? Na sisi kama washikadau lazima tupate kuelimika vizuri ili tuweze kuchagua
Papa Sule, you are following.
Nani huyo?
wale viongozi na kuhakikisha kwamba tumeweka watu ambao wanatii na
Ah, jamaa wangu anaitwa Papa Sule. Yeah.
Sule.
wanaheshimu sheria,
Eh?
Sule.
haswa zile vitu
Namjua.
Homeboy.
masuala ya kuheshimu matumizi ya
Anaitwa Papa Sule.
Namjua.
fedha.
Anatoka
In, for example, governance and even
Kiminini.
eh?
electoral processes.
Kiminini.
Wewe ni mbweha.
And whenever citizens are not aware ama hawajaweza kujua ni nafasi gani ambao wanafaa kuchukua na ni wakati upi, tutaona kwamba itakuwa ni processes tu ambazo zinafanyika bila kukuwa na ile uhalisia ama the representation strong.
Nyamaza. Wito pia umetolewa kwa serikali za kitaifa na za kaunti pamoja na IEBC kuimarisha ushirikiano na wananchi kwa kuandaa mijadala na mafunzo ya mara kwa mara kuhusu masuala ya uchaguzi, usajili wa wapiga kura na uongozi bora. Maafisa wa IEBC walikiri kuwa na imani ya wananchi kwa tume hiyo imeathirika kwa miaka hivi karibuni, lakini wakasema mazungumzo kama hayo yanasaidia kurejesha uhusiano mwema kati ya wananchi na taasisi hiyo.
Wananchi walikuwa hawajui maneno mingi kuhusu IEBC kwa sababu ile picture ambayo IEBC iko nayo kwa wananchi ilikuwa ni picture ambayo sio nzuri. Unaona kwamba trust ya wananchi kwa IEBC ilikuwa imeisha, lakini tulipokuwa katika huu mkutano tumeweza kuelimishana zaidi na wakajua kwamba IEBC inafanya kazi yake.
Sisi kama washikadau katika hali ya uongozi pamoja na uchaguzi, tukija pamoja na kuwa na mazungumzo kama haya, yataweza kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wanawania viti vya uchaguzi mwaka 2027 wataweza kuzingatia hali ya utulivu na kuhakikisha kwamba tuko na mashindano ya kidemokrasia yaliyo na usalama na haki kwa kila mtu.
Na kundi la vijana kutoka kaunti ya Bungoma limejitokeza hadharani kumtetea katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna, huku likiwakosoa baadhi ya viongozi wa eneo hilo kwa kauli walizodai zinamdhalilisha kiongozi huyo. Wakizungumza katika mkutano na wanahabari, vijana hao wamemshutumu gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka wakidai amekuwa akimkosoa Sifuna badala ya kuangazia masuala ya maendeleo ya kaunti. Wamedai kuwa umaarufu wa Sifuna unatokana na uungwaji mkono wa wananchi na si uwezo wa kifedha, wakisisitiza kuwa viongozi wanapaswa kuheshimiwa kwa misingi ya utendaji na maono yao ya kisiasa.
Majira ambayo yako saa hii, soma siasa saa hii ni tofauti na siasa yenye ulikuwa unasema umekaa katika siasa muda mrefu. Siasa ya KANU tunajua umekaa ndani, siasa ya Kibaki, siasa ya Uhuru na saa hii siasa ya Ruto. Nyinyi ni baadhi ya viongozi ambao mmemess jamii ya Muluya. Liwe liwalo, Waluya wataishi wakilia kwa sababu yale ambayo mumeyafanya kwa ajili ya Muluya. Ya kwanza, Lusaka, unapopiga kifua kwamba Edwin Sifuna hana pesa, nataka nikutume ground usome kwamba Wakenya wengi kwa sasa wanakataa serikali iliyomo ndani kwa sababu serikali hii imewafanya Wakenya wengi ni maskini, na ndiposa hao maskini wanaimba Edwin Sifuna for president. Hiyo number one, Lusaka. Number two, Lusaka, wewe ndio baadhi ya governor, naweza ita governor ambaye hana mwele, a useless governor. Hatuna mradi wowote since 2022 na hiyo tunataka kama one term team tunataka ututoe, utuite, utusimamishe kwa mradi ambao
Mtumie 500. Tumie 500.
07.
umeufanya. Unaposema Sifuna hana pesa, huyo Ruto ako na pesa, ni sawa, tukatai. Mbona pesa zetu za county unaenda empowerment all over Western ukitumia pesa ya county government ya Bungoma? Hiyo ndio swali. Ya pili, Nzoia Sugar Company, pesa yote ulipeleka wapi?
Kwa Ruto. Sababu gani? Na ana pesa. Kiwanja ndege imeenda kwa sababu ya Ruto. Ni Sang'alo Institute, shamba ekari 100 umepea East African University ambayo inahusishwa na Ruto. Mbona kama ana pesa angenunua shamba yake? Sisi tunajua wewe ndio umefanya Bungoma imerudi nyuma kabisa, na Mulembe Nation, nyinyi ndio mmeletea Mulembe Nation hizi heka heka zote ambazo wananchi wa Mulembe Nation wanapitia na changamoto ambazo wanapitia katika ukulima wa miwa.
Na wasimamizi wa shule katika kaunti ya Kericho wamehimizwa kuweka mikakati madhubuti ya kuwalinda wanafunzi na wafanyikazi dhidi ya majanga na hali za dharura ili kuepusha matukio yanayoweza kusababisha vifo au majeraha. Akizungumza katika hafla ya elimu kaunti humo, gavana wa Kericho Eric Mutai amesema kuwa serikali imejizatiti kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi atakayepoteza maisha kutokana na majanga yanayoweza kuzuilika, hususan moto katika shule. Amesisitiza kuwa serikali itashirikiana na taasisi za elimu kuhakikisha hatua za tahadhari zinaimarishwa katika shule zote nchini.
We will not allow again any child to die because of a fire tragedy. And we are going to be proactive in working to ensure that our children
Kijana kwa masimu mingi.
Ai.
are safe in our secondary schools and our institutions.
Nipige hata picha na hapo mbele.
As the county governor of this county, to ask all our
Picha iko clear.
Enda hapo mbele.
principals, to ask all our institutions and the quality assurance officers that we invest in the character
Sema chips.
Hata na kavideo kamoja.
of our children.
Kwa taarifa ya habari kutoka rubaa na anga za kimataifa, sikiliza Radio Safari 87.9. Safiri nasi.
Na kimataifa ni kuwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesifu uhusiano wa nchi yake na Urusi akisema unatoka mbali tangu wakati wa harakati za ukombozi barani Afrika. Kauli aliyotoa wakati alipokutana kwa mazungumzo na mwenyeji wake wa Rais Vladimir Putin jijini Moscow. Rais Samia yuko nchini Urusi kwa ziara ya siku 3 aliyoanza hiyo jana, ambapo atatia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano na Moscow, wakati huu uhusiano wa mataifa hayo mawili na nchi za magharibi ukiwa si mzuri sana. Naye Rais Putin amempongeza Samia kwa kuichagua Urusi kuwa nchi yake ya kwanza kuzuru baada ya kuapishwa kwake.
It's played forward here for Kai Havertz. Obvious target. It is Dominic Szoboszlai.
Like yako hiyo imeniathiri.
Safari Viwanjani.
Savinho. Haaland! One big touch. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions, stand up.
Na katika habari za michezo ni kuwa timu ya taifa ya soka ya wanaume Harambee Stars itachuana na Lesotho leo katika mchuano wa kwanza wa kimataifa wa kirafiki mjini Pretoria, Afrika Kusini. Kenya inayofunzwa na kocha Benni McCarthy itacheza pambano la marudio Juni 7 kabla ya kurejea nyumbani. Stars wanatumia mechi hiyo kujiandaa kwa michuano ya makundi kufuzu fainali za AFCON zitakazoandaliwa na Kenya, Uganda na Tanzania ndani ya miezi 12 ijayo. Kenya na Lesotho wanamenyana leo kwa mara ya 4 katika historia, Lesotho wakiibuka kidedea mechi moja nazo mbili kumalizika sare kati ya mwaka 2013 na mwaka 2014. Mko ukisikiliza Mwanga wa Radio Safari ikiwa na awamu ya saa 10. Mimi ni Obarasa Ignatius.
Kwa habari za kuaminika na uchambuzi wa kina kwenu mtaani kote nchini na anga za kimataifa, sikiliza Radio Safari pekee. Radio Safari 87.9, safiri nasi.
Kuja. Kuja wewe.
Radio Safari 87.9, ukidhani hatufiki kwako mlangoni,
Eh, hii yangu itaisha lini bwana?
Tuonane bwana.
mashinani tumefika, mashinani tumefika.
Ya. Hii yangu itaisha lini? Hii yako si ni kama hii yangu.
Rwanda Salam Club, radio yetu, Radio Safari
Hamna tofauti.
Mbona?
tuendelee.
Naona lakini yako umeitumia wewe.